Mimi naniumanga mtu anafanya harusi anatuchangisha na sisi wenyewe ndio imetushinda kusimama.
Yeah.
Bambana na hali yako.
Ama mnapatiwa vitu za kununua kwa harusi, ati muniletee microwave, uniletee fridge. Mimi nijaribu. I don't.
Ba, na sasa kwangu microwave tu ni kuchemsha kwa gas cooker.
Yeah.
Before ufanye harusi, tafadhali jipange.
Jipange. Hospitali peke yake ndo nachangwa, matanga ama school fees.
Yes.
Lakini ati harusi, birthday, baby shower.
Ati harusi, baby shower, sijui nini mnafanya ndo wengine tunaogopa kuleta watoto sahi bwana.
Ai. Tuache kuzoeana bwana.
Mtu jipange before ulete mtoto kwa dunia. Walisema atakuja na sahani yake, mimi sijui sahani yangu sikutoka nayo. Sasa hii mambo ya kutoka kwa group. Alafu ya harusi una left na kufuata hadi inbox.
Mbona umetoka?
Ai, mbona umetoka na hata hujanunua gown? Sio umetoka na jeans.
Yes.
Hata siku hizi nini harusi si tuseme ni mbaya, lakini jipange tu kwanza. Harusi inaleta kuja sherehe.
Arrange yourself.
Mtu kuja sherehe, tupige sherehe, umehamia kwa hiyo jamani, umehamia kwa mkulima milele.
Yes.
Sitakuchangia aje uende kwa mkulima bwana.
Yep. Alrighty.
Yes.
Tuanze sasa. There we go. But also just know that because ni kitu imekam ha. Sana sana inaishanga ha. Na ikisha ha. Hapo ndo depression inakaa mingi because msi ako ameona itaisha. Inaishanga hata hii yetu itaisha. But sasa tushaanza kujipanga mapema. Unajua leo bro, nothing lasts forever.
Yes.
Not even life itself.
Nothing lasts forever. Our relationship lasts forever.
I just said nothing lasts forever.
Yetu na last forever.
Wait.
Ama hiyo Kiingereza ni mimi ndio imenipita.
The Lulu is the solulu.
Wewe twende kwa Tumbili.
Oh.
Tumbili amesema wasanii mnaanga pesa ya kununua gari, mnanunuanga gari ma fourth hand huko mnakuja tu mnapaka paka marangi.
To me.
Amesema hakuna msanii ananunuanga gari na pesa yake cash.
Okay. And what is the problem with that?
Yes, mimi naona amesema ukweli, lakini mimi nashangaa.
No, it's true. No, it's true. What's the problem with that?
Not true, hakuna ukweli. Hapa amedanganya.
No, it's true. Aje.
Si kama Arrow Bwoy ako na brand new car.
Sijaona hiyo gari bado, but sasa tunajua Tumbili anafanya celebrate.
Ah, mimi nimetaka kukuuliza.
So Tumbili knows more about celebrities and their cars.
Mimi nataka kuuliza, kwani hizo magari ya celebrity?
Yeah.
Hakuna celeb ashainunua gari mpya Kenya?
No, kunayo, but according to Tumbili amesema hivyo. So I'm just agreeing with him to save time.
We, hapana, hakuna cha kusave time. Kwani Bahati amenunulia Diana B gari mara ngapi mpya mpya? Tumbili we na ile karoboti kako kale kagari kalidundishwanga siku ya maandamano kama mpira ya football. Wacha kuonewa zako wivu. Unaona hata nyakuja naye Kitale. Gari ni kazi lakini logo ni ya BMW.
Oh my goodness.
Tumbili angesema tu ni yeye ananunuanga fourth hand.
We.
Wewe wacha OG ananunuanga, OG ananunua magari mpya daily.
Si sasa tunaokotana, nilikuwa jaribu kwa vote, wacha tukutane.
Mtu hawezi nunua.
Tumbili, speak about yourself.
Yourself.
Kwanza ile gari ya Tumbili hata si fourth hand, ile ni 10th.
Gani yenye alikuja naye Kitale, hiyo red.
Ile ya red, ile imekwamanga mara kwa highway, mara imekwama wapi? Ile hata ni 20th hand.
Sasa kako kwa garage ni kama alinunua na 20K. Juu nalalanga garage kila wiki.
No, nimejua venye alibaya aluziwanga body. Hiyo time nilikuwa tuko na yake kauziwa body, I think ilikuwa ni 30K.
Mlango.
Hiyo body. Then sijui miguu sijui zilikuwa wapi, sijui nini. Yes. So Tumbili wewe.
Koma bwana.
Koma.
Hapo watu wanatoa ma Range Rover zero mileage.
Hey, brand new.
Brand new.
What are you saying?
Ati hakuna mtu amenunua.
What is he saying?
Wewe Tumbili. Na wewe gari yako nimekuja na Kitale ati ulinunua juzi like inakaa ni ma KAP.
Hey. Hey.
Gari za mababu zetu.
Hata zi KT.
KT.
KTD.
Uko na KT lakini logo umeweka BMW.
Ona
Yaani jina tu ndio umebeba.
number plate ya gari ni kama kampuni ya kuuza sigara.
We koma my friend, wasanii ni matajiri.
Hey.
Wasanii ni matajiri.
Sasa bebi akikuja hapa, bebi anunue gari, utakuja hapa kusema ati ni fourth hand.
Kwanza zero mileage.
Zero, akinunua Harrier.
Haria. Ndakubeba na demu yako Tumbili, I promise.
Ya, usibebe Tumbili, we mbebe tu fala.
Lift ya kwanza. Maybe hiyo tu.
Usimbebe.
Hiyo.
Wacha kae huko nayo yake mzee.
Unajua Tumbili ametaka mfocus naye kagari kampya Kenya si kampya.
Tuga. Eh.
Kazee.
Eh.
Hey.
Kwanza speaking of Tumbili,
Yes.
What's going on here?
mambo ilichemuka Kitale.
Nifundishe kunyamaza, nisije nikakukosea Mungu.
Tuchome tusichome?
Choma, kazi yetu ni kuchoma.
Tumbili alikuja kubembelezana Kitale.
Tumbili, niliwaambianga Tumbili anakula stock mkasema.
What's going on here?
Hey, Mama County, kuja kidogo.
Niliwaambianga Tumbili, oh Tumbili. Tumbili sasa Si 2mbili vitatu.
Uliona Tumbili Kitale?
Nilimwona alikuja na viatu zingine pia hapo kubwa kubwa. Mimi nilienda backstage nikamwona nikasema, "Hey!" Amekuja anakaa kama kina Fetty Wap. Nikasema ni sawa tu.
Migos.
Alikuwa anakaa Migos.
Unajua nini lileta Tumbili Kitale?
Najua. Najua. Mpaka kwanza nikamwona nikasema Miss Tumbili. Akaniona nikasema mzee amekukujia.
Kimya. Kimya.
Alimkuja na ile gari ya red.
Kuna gari ingine nakaanga colorless. Hiyo gari BM, logo ni
BMW. Yes.
Ile inashindanga parking.
BMW. Acha parking garage, kuna parking na garage.
Oh, hii inakuanga parking na garage kwake. Kama ana option red ikiharibika na anaingia kwa hiyo.
Parking wanapaka hapa biashara Surimali na Kasipul wanashindanga 24/7.
Tumbili alikuja kuokota mtu.
Alikuja.
Ah, kuokota ama kubembelezana?
Kusema sorry.
He, Mr. Sema lakini alikuwa karumia kina baby akibembelezana.
Kama utaongeza salary atarudi.
Mi sipendangi umbea sasa mimi sitasema Tumbili alinyimwa.
Sasa nani alisema ni sasa nani amesema room?
Oh, nimekumbuka.
No, hakuwa kwa room yenyu.
No.
Hakuja kwa room yenyu kubembelezana.
Ali.
Kabla show iendelee, nilikuwa nasikia Miss Tumbili ananiambia nisaidie kifungu. Ndio nimekumbuka mbona alikuwa anataka kifungu kuoga. Na mambo unaoga sasa aje na tunataka kuingia set. Kumbe alijua mzee anakuja. Walinisumbua. Nilikuwa na kitonga. Arudi kifungu kifungu kifungu. Na mama. Oh.
Kunywa maji, peleka maisha pole pole.
Usijali nini. Tumbili, we are sorry.
Alafu
Haya, wacha tu avoid vitu zingine. Wacha hii part tu nataka musikie. Uko kwa room ehe?
Yes.
Ukasikia kengele imepigwa ehe?
Ile kitu kufanya tin tin.
Ding ding.
Ehe.
Mkono ikakuja nikafikiri ni Obinna, nikataka kumhug.
Eh. Eh.
Na sasa nilikuwa nimevaa kana dress kingine seductive, inaitwa
Eh.
Eh. Eh.
Seducing.
seductive.
Uh-huh.
Naomba tuendelee mnes. No.
Amefika. Mimi sipendi kunyamaza. Endelea. Ding ding.
Mwenye tunamwangalia amefika.
Mimi sitaki maneno, I swear.
Endelea tu. Kitu umeanza maliza.
Siko hapa. Mimi siko hapa.
Ukasikia ding ding.
Si hapa ndio una pan kamera huko.
Nilikuwa jaba.
Unageuza hivi kamera.
Nilikuwa jaba.
Hii si unageuza hii kamera Deno, geuza kamera hapo nyuma.
Hapana, huku kwa jaba mzee.
Nilikuwa jaba na sikudai
Sasa wewe mume nini?
Ndio maana ulikuwa unaitisha kifunguo uoge mapema.
kukatema. Nilikuwa jaba na sikukuwa nadai kukatema.
Ehe, mwenye story ameingia.
Ukafungua mkono.
So tulikuwa tunasema Manchester.
Tuntu. Manchester United kushinda maybe washinde njaa ama washinde poa.
Manchester ila red.
Yes.
Ila red, ila highway.
Chelsea nayo ni kama walisaini mkochi wa volleyball. Juu sasa wanaruka bila win.
Ehe.
Wanaruka kwa mti kama monkey, kama
Masculine.
Wana
tumbili. Mimi nimetranslate tu Kiswahili.
Munez, peleka nani atembee huko nje kidogo aone Omosh pale kwa parking, alafu ndio akam afanye ile meeting nilikuwa na nini pale.
Iko hapa, kuna content inafaa ishutiwe hapo nje.
Kwa parking.
Moneso ne cooperate.
Hapo kwa nini?
Usimshike hivyo.
Umshike vizuri huyo ni muone mwenzetu.
Nishike mkono Bwana.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Tuendelee, ametolewa.
Nishike. Waya, we.
Ukapanua mkono.
Wacha kuimba. Ehe, ding ding, ehe.
Mimi sasa hivi nimekuwa nimevaa ka night dress kafupi. Juu nilijua baby ndiye atakuja abishe. Vile alibisha hivi tena nikaenda kufungua mlango na kana dress yangu fupi. Akitu Tumbili akiniona hata akaona mapaja yangu rumekauka kama kuni. Kufungua hivi sio Obinna.
Alikuwa amevaa ile jacket ingine kubwa.
Guess who?
Kwanza mwanaume ndiye alikuwa mbele.
Ya pikipiki.
Alikuwa anakaa ndudu man.
Na hiyo jacket yake kubwa.
Yes.
Alafu imefunga hivi.
Kufika ndani. Demu akakuja akakaa kwa bed. So unajua mahali tulilala huko bed ni karibu tatu kwa room moja.
Naelewa.
Akakuja akakaa. Sasa unajua mimi sikuwa nataka wakae pamoja. Nikaita demu fulani akalala kwa kitanda kingine, kitanda ibaki ndio demu abaki hapa boya.
Boy aende huko peke yake.
Juu mimi singekaa hapo kuenjoy kwa ndoto. Nikakuja kwa hii kitanda nikasema wewe utalala na mimi hapa.
Wewe unaambia nani?
Dem.
Demule wetu.
Dem, huyu dem
Colleague.
Oh, colleague.
Colleague wa Stock ya kimbili.
Ule aliniomba kifungu aoge. Mwenye aliniomba kifungu aoge.
Nikasema tunalala na yeye ndio ni avoid wasipatane.
Bumper to bumper.
Bumper to bumper. Sikulala. Nilikaa macho nikaingia online. Niko tu za hapa lakini masua alafu niko naangalia. Akakuja akamwambia mimi naenda Eldoret kulala. Akamwambia na hii baridi. Pia mimi na uchochezi yangu nikasema usiende na hii baridi.
Ukakosea.
Usiende na hii baridi. Kwa roho nasema enda tuchomeke wote. Akakaa kama 40 minutes hivi. Akaenda.
Tumbili alikaa kwa room yako 40 minutes.
Alisimama kwa mlango.
Anangoja.
Ilikuwa inamwasha.
Sasa Omosh. Omosh alisikia Tumbili akiomba.
Aki.
Akiomba Mungu.
Akiomba Mungu ama.
Akiomba akasema ati sasa umesema haiwezi, akaambia haiwezi, akaambia tunaenda, akaambia pana, mimi naenda kulala huku na kina demwafacebook, akaambia pana nini, ndio sawa, akapanda upstairs walikuwa.
So unaona story na ada.
Hey.
Unaanza from kuomba kifungu ya kuoga.
Yes.
Mstari pole pole.
Inaitwa kuosha vyombo vya habari.
Unaweza mrudisha sasa.
Viosha vyombo vya habari.
Unaweza mleta sasa. Mlete saa aendelee, tumwambie hata meeting hiyo haikuwa important huko.
Acha nimlete.
Asanti. Haya. So mambo ilichemukia Tumbili.
Mambo ilichemuka.
Tumbili alienda kalala Eldoret. Kumbe ni wewe ulimkazia.
Si ndio? Yeye apewe, mimi nipewe tu kiendoto. Hakuna bwana.
Mtu anatoanga jam. Unaona ameingia hivyo unajifanya halo halo halo, unachomoka kidogo, unaacha ana control alafu